Chaneli ambayo inazungumzia masuala mbalimbali ya teknolojia ya simu, hasa hasa simu za Android. Kama ni mara yako ya kwanza kutuona hapa mbele yako, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia kwa watu wengine. Good stuff, good thing. Leo tumekuja na somo lingine, somo ambalo litakuwa inaelezea jinsi ya kuongeza like katika akaunti yako ya Facebook. Mara ya kwanza tulileta somo la kuongeza like kupitia application ya YoLike, lakini ikawa na madhara kwenye akaunti za watu baada ya watu kuwa wengi wenye kutumia hii application katika kuongeza like. Nimekuwa nikipata message mbalimbali katika WhatsApp namba yangu, watu wakiniomba niwafungulie akaunti zao. Kuna niliowafungulia, kuna wengine hadi nao bado sijawafungulia cause wako wengi sana ambao wana tatizo hilo. So samahani ambao sijafungulia hadi sasa hivi, ila nadhani muda si mrefu tutaenda kushughulikia matatizo yenu, na kama bado hujaripoti tatizo lako unaweza kuja kuripoti kwa namba yangu ambayo iko hapo chini kwenye description. Unaweza kunifuata WhatsApp ukanitafuta. So leo tutakwenda kuzungumzia au kuelekeza jinsi gani ya kuongeza like kwa njia ambayo haina madhara, tofauti na njia hii ya mwanzo tulikuwa tukitumia. Hii tunayoenda kutumia haina madhara, so haina madhara katika kufungiwa akaunti na vinginevyo. Na ile ya kwanza ilikuwa inapunguza like, naona like zikawa zinashuka, unakuta muda mwingine like zinashuka kwa kasi kweli kweli, lakini hii hapo ukiongeza like haipunguzi like, haipunguzi like. Kikubwa tu ni uzingatie maelekezo ambayo tutakayotoa. So moja kwa moja bila kupoteza muda tutaenda kuanza somo letu, na pia tunawataarifu kwamba tuna group letu jipya la Telegram. So kama hujajiunga na group letu la Telegram, unaweza ukaingia, link ipo hapo chini kwenye description, unaweza ukaingia ukajiunga ukajoin, then ukawa unapata vitu vizuri na vingi. Na pia kwenye group letu tutakuwa tukitupia movie, kwa sababu tuko mwanzoni mwanzoni bado hatujaanza kutupia, lakini nadhani kwenye wiki ijayo tutaanza kutupia movie kama hii movie Squid Game ambayo imetafsiriwa. Tutarusha vipande kwamba tutakuwa kila wiki tunarusha vipande 10 ya mpaka mwisho. So kama hujajiunga na group yetu ya Telegram, kama nilivyokuambia, link ipo kwenye description, unaweza ukaclick hapo then ukajoin. Bila kupoteza muda tutaenda kuanza na somo letu. Somo letu ambalo hiyo jinsi ya kuongeza like itakutaka uwe na application kama ilivyokuwa kwenye Like, lakini hii application ni application nyingine kabisa. Cha kufanya utaingia katika kama una Telegram yako au kama huna Telegram utaingia hapo juu Play Store, then uta search application ya Telegram, uta download. So baada ya kudownload, mimi hii hapa ninayo Telegram account hii hapa kama tunavyoiona hapo juu. So cha kufanya nitaingia katika Telegram yangu na wewe utaingia katika Telegram yako ili kuonyesha jinsi gani ya kudownload hiyo application. Utaingia katika Telegram. Baada ya kuingia katika Telegram, kwa sababu hii application Play Store haipo bwana, kwa sababu ni application ya magendo. So cha kufanya ukiingia katika Telegram account yako utasearch hapa juu, utaingia hapa juu. Cha kufanya baada ya kuingia hapa juu utaandika kitu hichi hapa, utaandika Abdul Technology. Abdul Technology. Tunaiona hii hapo juu, itakuwa na icon kama hizo hapo juu unavyoiona. Hii hapa, hii ndio Abdul Technology. Kama tunavyoona application yetu bado mpya, yani group yetu bado jipya na member wachache. So cha kufanya utaingia katika application yetu hii. Baada ya kuingia, kama utakuwa umewahi, nadhani ndio hii hapa tutakuwa tumetupia link ya hiyo application. So cha kufanya utabonyeza hapa link yenyewe hii hapa hapa chini hapa kama tunavyoiona, hii hapa chini, hii hapa link yetu hapa chini kabisa kama tunavyoiona hapo chini hapo ndio link ilipo. So cha kufanya utaibonyeza link hii hapa chini kabisa, ndio ya kwanza. So utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hiyo application itakuletea kama hivi, itakutaka udownload application. So cha kufanya utabonyeza hapa download, hapa palipoandikwa download hapo chini kabisa download. So utabonyeza hapa download.
Then baada ya kudownload, utaiclick hapa download, unaona itaanza kuingia kule juu. So utasubiri ijae. Baada ya kujaa, tunaona hii hapa, tutaclick hapa. Baada ya kuclick, lakini tunakukumbusha pia vile vile na kukaribisha katika group letu, usisahau kujoin. So utainstall application yetu hivi. Kwa sababu mimi ninayo application, nitatoka moja kwa moja tutaenda kuanza somo letu. So baada ya kuwa mwenye kuidownload na kuinstall application, tunaona hii hapa itakuletea icon kama mnavyoona icon yake hii hapa, hii hapa juu. So baada ya kuwa imekuletea hivyo, utabonyeza hapo, uta click. Baada ya kubonyeza, utasubiri ifunguke. Yeah, itakwambia login with Facebook account. So utabonyeza hapa katika login with Facebook account hapa, kama tunavyoona hapo, utabonyeza, utaingia, kisha utasubiri tena ifunguke. Baada ya kuwa mwenye kusubiri kidogo, itafunguka kama hivi tunavyoona hapa, inafunguka, mafaili yanazidi kufunguka. Yeah. Baada ya kufunguka itakuletea kama hivi. So utashuka chini. Baada ya kushuka chini, utaklik tena hapa, wamekuletea hii alama hapa, utachagua hapa login with Facebook hapa, utaingia hapo, subiri ifunguke. Baada ya hapo utashuka hapa chini, kama unatumia email unatumia username au unatumia namba yako, utabonyeza hapo, utaingiza namba ya simu yako pia na namba yako ya siri. So mimi kwa sababu ni siri yangu. So baada ya hapo kama hivi, utaklik hapa login. Baada ya kulogin itakuletea kama hivi, verify captcha to keep machine like safe from detect. Utashuka hapa chini kidogo. So baada ya hapo utatakiwa verify kama ilivyo tu kwenye Yolaika, lakini uta verify kabla ya kuanza kazi, kwa sababu verify ya Yolaika kule itakutaka ku verify baada ya kuwa umeweka link ya ile picha au picha unataka kuongeza like. So utabonyeza hapa kama unavyopaona hapa, verify I'm not a robot, then utabonyeza hapo, tasubiri ifunguke. Hapa anakuambia chague mountain, chagua milima hapa inafanana, utabonyeza hapa hapa na hapa, then uta verify. So baada hapo itakuwekea tiki. Cha kufanya utakiwa kufanya, sorry, naona imeenda kwenye vitu visivyohusika. Utakachotakiwa kufanya, utaingia hapa katika continue, continue hii hapa, utabonyeza hapo continue, hivyo itaniambia hivyo, hi Abdurrahman. Then itafunguka kama hivi. Cha kutakiwa kufanya hapa, utaingia hapa auto register hapa, so utabonyeza hapo auto register hapo kulivyochora kiemoji cha kinacho smile, then utasubiri. So baada ya hapo itafunguka kama hivi. Na nataka tu kuwajulisha hii kitu haitumii linki, haitumii linki kwamba hautakiwi kutumia linki kwamba linki ya picha wala nini. So ukishaingia tu itakuletea automatic hivi kama unavyoona, itakuletea picha zako zote. Utachagua picha ya kuongeza like, utachagua picha za kuongeza like. Lakini cha kufanya tu kikubwa ambacho natakiwa kufanya, kama mimi nataka kuongeza like katika picha yangu hii hapa juu, tunaiona hapa juu kwenye kioo hii hapa, hii tunaiona hapa, nataka kuongezea like. So cha kufanya, nataka kuiongezea like hii picha, nitatoka hapa, nitaingia katika account yangu ya Facebook, katika Facebook account yangu, ili kukuonyesha, kuthibitisha kwamba hii njia inaongeza like vizuri na haipunguzi. Ya account yangu ndo hii hapa ya Facebook kama tunavyoiona. So cha kufanya hapa, utaingia katika hapa icon hizi tatu hapa zilizochorwa vidoti vitatu hapa juu, hii hapa kama tunavyoviona hapa juu hivi hapa, utabonyeza, utaingia.
Ingia hapo, then utaenda katika hapa badilisha hadhara. So kama umeweka save kwa Kiingereza hapo, nadhani itakuletea kama hivyo hapa juu, sababu mimi nimesave kwa Kiswahili ndio imeleta hivyo. Then utabonyeza hapo. Baada ya hapo utatakiwa kuchagua hapo juu hadharani au public, kama mimi nilivyoweka. Tukiwa weke public, kama umesave Kiingereza itakuletea public, kama Kiswahili itakuletea hadharani hapo juu. Kwa hiyo post yako inatakiwa iwe public ili kuongeza like. So kama mimi unaona hivyo nimeweka public hapa, inaonyesha kabisa icon, imeleta icon ya public hii hapa. Hii hapa juu imeleta public. Natakiwa ikae hivyo. So tukiangalia picha yangu hapa ina like 425 kama tunavyoiona, na siku moja kutoka ni post. So cha kufanya hapo, nitatoka hapo, nitaingia katika application yangu ile ya machine Liker. So nitaiclick hapo, nitasubiri ingia kwa sababu nilikuwa nimetoka muda kidogo. Nita search tena hapo kama hivyo kawaida, nitasubiri. Kisha baada ya kusubiri nitabonyeza kama hivyo kwa mwanzo pale pale auto register. Yeah. Baada ya hapo utashuka chini, na pia hii njia unaweza hata ukatumia kumuongezea mwenzako like kwenye akaunti ya mwenzako, lakini ukatumia kuingia kwa akaunti yako. Utaingia hapa, utacopy link ya picha yake kule kama ilivyo, then baada ya kucopy link utaingia hapa custom URL kama tunavyoiona. So kwa sababu mimi naongeza automatic kwenye akaunti yangu, so nitaingia hapa get register hapa kama tunavyoona hapa kwenye kimoji cha smile, chumba cha kijani hapo, tutaingia then tutasubiri kidogo. Baada ya kusubiri itato, sababu simu yangu iko 4G itawahi kufunguka, lakini kwa kama simu yako iko napanda H plus itachelewa kidogo, au 3G itachelewa kidogo, lakini ikiwa 4G itawahi kufunguka. Then utabonyeza hapa hapa hichi icon cha hapa, utabonyeza hapo, then utasubiri hapo mpaka iregister. Tuliona picha yangu ilikuwa na like 425, then naona hapa ameniambia ameniongeza like 20. Ya cha kufanya hapa, hii application itakuwa unatumia kila baada ya dakika 8 una boost like. Then tutaingia katika account yangu ya Facebook ili kuangalia like zimeongezeka au ndio hivyo wanadanganya au nini. Utakuta hapo kuna message kama unavyoona, kuna ujumbe ilikuwa 428, lakini nao tunaona kuna 510 like. Naona kuna 510. So hata ukiangalia haziwezi zikapungua, hata ukikaa masaa 100 haiwezi ikapungua, ndo hivyo hivyo. Na utofauti wa hii application na ile pale unachagua kama unataka emoji, unataka love sijui nini, lakini hii hapa inasambazia kote. So kama unavyoona hapa mbele, nadhani tutakuwa tumemaliza somo letu. So usisahau kusubscribe, nakumbusha mara nyingine, usisahau kusubscribe, like pia na kushare kwa watu wengine, na kujoin katika application yetu, katika group letu hilo la Telegram. Pia nadhani somo litakaokuja tutafundisha how to use free internet. Tutafundisha jinsi ya kutumia free internet katika simu yako. So usiwe mbali na simu yako na usisahau kusubscribe ili kupata notification pale ambapo tunakuwa tumetupia somo jipya. So karibuni sana. Nawapenda.